Yaliyomo kwenye safina. Na kaambiwa Nuhu alayhi salam, ihmil fiha min kullin zawjaini ithnaini, wanyama wote tafuta tia dume na jike humu, maana kilichomo humu tu ndo kitasalimika. Sasa mtoto mchanga tunaambiwa hajafikia umri wa taklifu, hajafanya dhambi, lakini maamuzi ya Allah yashapita. Kama kuna wengine wa kuokolewa huko mbele ya safari, huyu hakuwa na hatia, lakini lilikuwa ndo jambo la jumla jamala. Na wanatuambia watu wa falsafa, idha nazala albalau, balaa ya Allah ikishuka kwa wanajamii, kama wamekusudiwa kuadhibiwa, ya ummu salih wa talih, inawachanganya wote, mwema na mbaya. Inawezekana kuna makosa yanafanyika, sio watu wote wanafanya makosa, lakini wakaadhibiwa wote, kwa sababu kuna wengine wanachangia kwa kuenea yale makosa kwa kutokusema tu, hawaamrishani mema wala hawakatazani mabaya. Allah akawaadhibu wote. Alafu kama kuna wanaostahiki kusamehewa ataenda kuwasamehe huko, asiwatie motoni tu, lakini hapa litawafika. Kwa hiyo ilitokezea hivyo kwenye jamii, hawaachi kuwemo watoto wadogo. Watoto wadogo hawana makosa, lakini ni watoto wa makafiri. Kaflashi Allah dunia. Wanada Nuhu rabbahu, mambo yalipotulia, Nuhu bado hajakata tamaa kuhusiana na mwanawe. Nuhu akasema na Mola wake, sikachukuliwa na wimbi, lakini bado Nuhu ana ahadi aliyonayo, anaikumbuka kwa Allah. Allah alimwambia, wewe na watu wako mtasalimika salama usalimini. Na katika akili yake Nuhu anaona huyu mwanangu ni katika watu wangu, bila shaka hata kama kachukuliwa na wimbi, Allah kwa mujibu wa ahadi yake mwanangu atabaki salama. Kwa hiyo Nuhu aliomba kumwomba Mola wake, kazungumza na Mola wake. Wanada Nuhu rabbahu, Nuhu akasema na Mola wake. Faqala, katika kusema kwake kasema hivi, rabbi inna ibni min ahli, ewe Mola wangu, hakika ya yule mwanangu ni katika watu wangu, na uliniahidi mimi na watu wangu tutasevu. Rabbi, ewe Bwana, inna ibni min ahli, hakika ya huyu mwanangu ni katika watu wangu. Yani nada Nuhu rabbahu mutadarrian ilayhi, Nuhu alisema na Mola wake kwa unyenyekevu, anamuomba kwa unyenyekevu. Faqala, akasema, rabbi, ewe Mola wangu, inna ibni Kanaan, hakika ya yule mwanangu Kanaani, mwanangu vo yule, min ahli, ni katika watu wangu. Waqad wa'adtani binajatihim, Mola wangu katika maneno yako umeniahidi kwamba mimi na watu wangu tutakuwa salama, wataokoka. Yule mwanangu ni katika watu wangu, na uliniahidi ya kwamba mimi na watu wangu tutasalimika. Wa inna wa'daka alhaqu, na siku zote Mola wangu ahadi yako ni kweli. Huahidi jambo halafu ukaenda kinyume. Inna wa'daka alhaqu, ukiahidi unaahidi kweli. Yani wa wa'duka haqun la khulfa fihi, waadi wako Allah unakuwa ni wa kweli, huendi kinyume na ahadi zako. Wa anta ahkamul hakimin, na wewe ni mwenye hikma katika maamuzi, unahukumu vizuri. Bado anaulizia habari ya mwanawe baada ya wimbi kumchukua. Sasa huyu mwanangu vipi, inakuwaje? Ai, maana yake wa anta ya Allah, wewe Allah adalu man hakama bilhaqi, unapohukumu unakuwa na uadilifu mno katika kuhukumu kwako kwa haki. Sasa anaulizia taarifa za mtoto wake vipi? Qala, Allah akamjibu Nuh, ya Nuh, ewe Nuh, innahu laysa min ahlik, ulichosema chote ni sawa, nilikuahidi wewe na ahli yako, ahli zako, family yako Mutakuwa safe. Lakini huyu si katika ahli yako, si katika familia yako, huyu sio wako, sio mwanaharamu. Sio akasema hapa wajamaa walikuwekea, hana maana hiyo. Innahu laisa min ahlika, huyu mtoto wako si katika hao watu wako niliokuambia. Qala lahu rabbuhu, Mola wake kamwambia, ya Nuh, ewe Nuh, inna waladaka hadha, hakika ya mtoto wako huyu unayemuulizia, laisa min ahlika, si katika watu wako. Alladhina wa'adtuka binajatihim, ambao nilikuahidi watasalimika. Huyu si katika walioahidiwa kusalimika. Liannahu kafirun, kwa sababu huyu ni kafiri. Watu wako ni wale waliokufuata, wanakuheshimu na wanakutii, sio waliokufuru. Wewe utakuwaje na mtu ahli kafiri wakati wewe ni nabii, wewe mtu mwema mcha Mungu? Huyu mwanao kafiri, ndo maana siasa za kukaa na hawa ulionao yeye hazikumwafiki, kajiengua mwenyewe, kwa sababu humu anajua si saizi yake, si mwahala mwake. Wala walayata baina almu'mini walkafir, hakuna wala baina ya mu'min na kafir. Huyu kafir atakuwaje mtu wako? Huyu kashakupinga. Innahu amalun ghairu salih, huyu ni amali mbovu, amali chafu, yani ni mtenda maovu. Hayo unayohubiri wewe na ukawa unapingwa na watu wako, yeye ni shabiki wa hao wanaokupinga pia, na yeye huyu hakubaliani na hayo unayoyahubiri. Kwa hiyo nilikuahidi kweli wewe na waliokuwa wako mtasalimika, ila huyu si katika hao. Innahu amalun ghairu salih, huyu ni amali mbaya, huyu si amali nzuri, yani si mtendaji wa mambo ya sawa. Huyu ni mpinzani, anatenda yale yasiyotakiwa. Inna amalahu sayyi'un ghairu salihin, utendaji wake wa amali ni mbaya, anatenda amali mbaya, si mtendaji wa amali njema. Kwa hiyo kuna watu mabingwa wa kujificha kwenye kivuli cha dini, labda kwa mavazi, kuja msikitini akatoka, lakini mwingine upande wake wa pili anakuwa si miongoni mwa watu wa msikitini wala watenda mema. Allah anawajua viumbe wake. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu. Kwa hivyo nakuonya Nuh, nakuonya Nuh, fala tasalni, usiniulize mambo ambayo laisa laka bihi ilmun, huna elimu nayo, usiyoyajua niachie mwenyewe, sijakosea, sijadhulumu, ninafanya vitu kwa uhakika kama ulivyonisifia. Kweli mimi ahkamul hakimin, ninapofanya maamuzi nafanya kwa uadilifu na haki, sijakosea. Innahu laisa min ahlika, huyu mtoto wako si katika watu wako. Innahu amalun ghairu salihin, huyu ni mtendaji wa amali zisizokuwa njema. Fala tasalni ma laisa laka bihi ilmu, kwa hivyo Nuhu, usinihoji kwenye mambo usio na elimu nayo. Yani la tatlub minni amran, usiniombe nifanye jambo. Hapo ndo anatetea mwanawe, usiniombe nifanye jambo la taalamu, ambalo wewe hulijui, natijatahu, hujui natija yake. Unaniomba nifanye jambo, lakini pengine ni baya la shari, lina madhara kwa wengine, na hao wengine mimi sikutaka kuwapelekea madhara. Sasa wewe utaniombaje jambo ambalo litawadhuru wengine? Ndio ile Allah aliyosema, asa an takrahu shay'a, huenda mkalichukia jambo. Sasa hili jambo baya tunalichukia, wa huwa khairul lakum, lakini kumbe hilo mnalolichukia ndo kheri yenu, kwa sababu nyinyi vipofu hamuoni Na hamna akili ya kuzingatia undani wa mambo na faida zake. Wa asa an tuhibbu shay'a, na wakati mwingine huenda mkalipenda jambo mkaling'ang'ania sana, wa huwa sharrun lakum, kumbe hilo mnalolipenda shari yenu yote iko hapo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua. Kwa hiyo akikupeni maagizo, agizo hili tekelezeni, hata kama nyewe mnaliona baya, madam ni agizo lake, nyinyi ni kusikiliza na kutii. Hakuagizini baya Mola wenu, hilo ndo la kheri, hata kama hamkulipenda, lakini hilo ndo la kheri. Na anapokataza jambo, hata kama linapapatikiwa na wengi, yeye akisema hili baya silitaki, hilo la shari acheni, hata kama linapendwa na nyinyi mnalipenda, mumsikilize yeye alivyopanga, sio mjipangie wenyewe. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua yenye maslahi na nyinyi, nyewe wenyewe hata hamyajui yenye maslahi nanyi. Fateni maelekezo. Kwa hiyo kaambiwa Nabii Nuhu, fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu, usiwe na tabia ya kuniomba mambo ambayo huna ilmu nayo. Ukanitaka nifanye jambo, mi naona halina maslaha, we ukang'ang'ania ukafosi nilifanye kwa sababu tu unalipenda. Usinihoji, usiniamrishe, usiniombe kutenda jambo ambalo la taalamu natijatahu akhataun hu am sawabun. Usiniulize jambo ambalo hujui natija yake, hili litakuwa ni kosa au ni jema, hujui kama hili linafaa au halifai. Achana nalo hilo jambo, using'ang'anie tu. Inni aidhuka, mimi ninakuonya. Yani Allah anamuonya mja wake Nuh. Inni aidhuka, mimi ninakuonya, antakuna minal jahilin, usiwe katika watu wajinga. We si mjinga. Ni lugha ya upole hiyo, hajakasirikiwa, lakini anaambia mambo yasiyomuhusu asiingilie, asidadisi mno, akashawishi kwamba lifanyike hivi, kumbe halina maslahi hilo jambo. Na mwanzo katika tulikotoka kaambiwa kuna zoezi langu ninapanga kulifanya kwa watu wako, lakini fala tasalni ma laisa laka bihi ilmun, usiniombe kuhusu jambo usilo na elimu nalo, wala usije ukawatetea wakati nitakapofanya maamuzi. Na katika hao ambao kaambiwa asiwatetee, ndo anaambiwa huyu ni miongoni mwao, huyu si katika watu niliyokuahidi, ingawaje mwanao umezaa, lakini huyu ni amali mbaya. Usinitake vitu ambavyo huna elimu navyo. Tena ninakuonya usiwe katika watu wajinga. Inni aidhuka, ninakuwaidhi, antakuna minal jahilin, usiwe katika watu wajinga, majahili. Inni unabihuka wa unasihuka, ninakushtua, ninakukumbusha kama ulikuwa hujui, na ninakunasihi kuanzia sasa, khashyata an takuna minal jahilin, uachane na hizi taratibu ya kutetea tetea vitu usivyovijua, ili usije ukaingia kwenye mkumbo wa watu wajinga. Na wewe si mjinga, una elimu ya kutosha na unajua taratibu. Usitetee tetee tu vitu. Walaisa fi dhalika wasfun lahu biljahli, lugha hii aliyoitumia Allah haina maana kwamba kampa ujinga mtume wake, kampa wasifu wa kuwa jahili. Anatahadharishwa vitu kama hivi ambavyo maamuzi yake yameshatoka juu, yeye sasa asiingilie kwa kuonyesha labda yafanyike mabadiliko, yafanyike vinginevyo. Atakapofanya hivyo atajipa yeye mwenyewe wasifu wa ujinga, na yeye sio mjinga. Kwa ndio maana akanasihiwa haya mambo ayawache kama yalivyo. Keshapotea mwanao, lakini anastahiki na hupaswi kumtetea yule, si katika wanaostahiki kutetewa. Bal fihi mulatafatun lahu wa ikramu, lugha aliyoitumia Allah ni lugha ya upole na ya heshima, bado kamuheshimu kwenye cheo alichompa. Kaannahu yaqulu lahu, Kama kwamba Allah alikusudia kumwambia mtume wake, innaka la tadri alhaqaiqa,